Leo tuko hapa wilaya Mkuranga, eneo la Mbezi hili. Kuna kiwanda hiki ambacho unaona kuna ujenzi wa kiwanda kikubwa cha floating glass. Ni uwekezaji wa wenzetu wa kampuni ya Keda, wanajenga kiwanda cha kioo na kiwanda hiki ni kikubwa, ni cha pili sasa kwenye mkoa wetu wa Pwani. Tuna kiwanda kingine ambacho cha floating glass Mheshimiwa Rais mwaka jana alikizindua. Ni uwekezaji wa fedha nyingi, milioni 309 dola za Kimarekani. Wetu wako hatua za mwisho za ukamilishaji wa kiwanda, na kwa mujibu wa taarifa waliotupatia majaribio yataanza wiki ya kwanza mwezi wa 8, mwezi Agosti, na inapofika mwezi Septemba uzalishaji utaanza. Sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunafahamu jitihada hizi kupata wawekezaji imetokana na jitihada zake za kutembea nchi mbalimbali kuweza kushawishi wawekezaji kuja kuwekeza, lakini sheria na sera na sheria za nchi na uongozi wake mwenyewe. Tunafarijika kiwanda hiki kitakamilika ndani ya miezi 18, na kiwanda hiki kimeanza kujengwa tangu kupata eneo mpaka kiwanda kuja kuanza uzalishaji ndani ya kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo utaona inaonyesha ni jinsi gani sera zake, usimamizi wake, mahusiano yake na sekta binafsi na kuweka mazingira bora ya kibiashara na uwekezaji yameweza kufanikisha kiwanda hiki ni kikubwa. Uwekezaji wa dola kwa kuanzia milioni 309 ni fedha nyingi, na wanasema baadaye wataendelea awamu nyingine. Hiyo ni awamu ya kwanza. Toe rai na agizo kwa taasisi za serikali. Taasisi zote za serikali, kazi yetu ni kufanikisha, ni facilitating. Tufanikishe uwekezaji uwe rahisi, tuwasaidie wawekezaji, na pale palipo na changamoto tuwaelekeze, tusianze kwa kuwapa vikwazo au kuwapiga mapenalty bila sababu. Kama kuna changamoto tuwaelekeze kwanza, kwa sababu tunajua wanawekeza fedha nyingi na wao watanufaika na sisi kama nchi tutanufaika. Na wenyewe tunawashauri wakati wote waweze kuzingatia sheria za nchi kulingana na leseni na vibali vyao walivyopewa kwenye uwekezaji. Kwa kauli mbinu yetu naendelea kuwasisitizia, Pwani ni sehemu bora kabisa ya uwekezaji. Pwani is the best destination for investment.
Yeah, yeah.
You are welcome.
Thank you.
And maybe I know you have your friends.
Yeah.
Please bring them here. Yeah, we'll provide them support.
Sure, sure, sure.
We are facilitating everything. We don't want bureaucracy. We want results. Okay?
Okay.
Kwa hiyo tumewaambia watuletee na wawekezaji wengine, na wananchi muwe tayari kuwapokea wawekezaji.